Saizi saa ngapi?
Saa 4 dada.
Saa 4 dada. Mimi dada yako tumezaliwa ukoo mmoja cha kwanza. Wewe nilikwambia kuamka humu mwisho saa ngapi? Si ulivyokuja hapa nilikupa ratiba nzima. Natakiwa uamke saa ngapi, ufanye kazi zako mundani, umalize kufanya kazi, injika chai, watu wanywe mapema. Kwa hiyo nataka mimi na mdogo wangu tule saa ngapi yani?
Amna dada. Nilianza kufanya ndani ndo maana.
Wewe. Wewe wewe. Wewe. Hicho kibali cha kuzungumza wakati mimi nazungumza, nani alikupa? Hivi wewe mwanamke unanitafuta nini wewe? Alafu ujue wewe kwangu mimi nakuona kama mbwa wa kizungu uliyetoroka mbugani wewe mbwa. Unachoshtuka kitu gani? Wewe ni sawa na mbwa wa kizungu usiyekuwa na mbele wala nyuma. Yaani wewe kifupi kwenu ni maskini. Ndio maana ulivyokuja hapa ulivyoiona hii nyumba ina tiles, ina vioo, ina nini, basi imekuchanganya kabisa. Muda wote unashindwa kwenye TV. Ujue wajibu wako umefuata nini hapa? Maskini wa kutupwa wewe. Wewe, we. Usinitolee machozi. Usituchulie mimi na mdogo wangu. Usituchulie mbwa wewe. Yaani mimi naamka saa 4, chai hakuna. Naamka saa 4 ndani pachafu, umekimbilia nje. Ulifanya kazi gani jana usiku huku nje? Alafu hivi ndo umefanya usafi hivi? We mbwa, hivi ndo umefanya usafi? Nilikufundishaje? Si nilikwambia kabisa unasugua hivi, lakini umekuja ndo kwanza unafanya hivi, mikono imelegea kwa kushika miogo ya kizee mbwa wewe. Shika. Sasa naomba tusikilizane. Naingia ndani sasa hivi. Ukiona tu nimemalizika hapa katika geti, uje ndani. Sisi tunaelewana? Uje wapi? Uje utuandalie chai. Sasa ng'ang'ana hapa. Futa machozi yako. Kimya. Shetani wa mngale dela lake kama naingia leba sasa hivi. Yaani mpaka ulivyojisikia mwenyewe tena kwa muda wako. Mama mwenye nyumba. Shizo nilikwambia shughulikia kadi yangu ya benki inasumbua. Lakini hata hujanipa majibu ya kueleweka.
Samahani dada. Leo kuna sehemu nilikuwa nimewahi. Alafu si unajua leo Ijumaa. Jumatatu nitafanya hivyo, nitaenda mapema.
Ndio ushaenda hivyo. Yaani watu wa humu ndani mimi bila kuzungumza nafikiri mtafanya. Nipe hiki mimi. Shika. Sasa unashangaa si unawishe au? Si unajua mimi sili sana jamani. Yaani umeshindwa hata kuchemsha maji Lea kweli? Basi angalau niloesha.
Angalia PC yangu hiyo dada.
Wewe.
Kwani unataka mimi kunivimisha mashavu eh? Ulivyopika ulionja? Yaani machakula umejaza machumvi, yani sijui umepikaje, yani hujui kupika, hujui kufua, hujui kufanya kazi yoyote. Wewe unawaza nini? Kuongea na mabwana kwenye simu. Si ndio? Kupiga porojo, kukumbatia wanaume ndio unachokijua wewe, si ndio? Yaani kweli jamani, pesa natafuta kwa jasho langu. Kwa yani natafuta kwa nguvu zote. Nile basi nilizike, hakuna mtu anakujazia machumvi eh. Sogea hapa. Shika. Onja. Usinitumbulie macho, nimekwambia onja. Unakisikiaje? Sinakuuliza wewe kahaba mzoefu, unakisikiaje? Unaambiwa uonje, uonje kabisa nione kabisa unaonja. Shika. Shika. Naomba ninawe. Yaani Baraka, sijui linawaza nini sijui. Sijui linajua nini hili jamani. Kupika alijui, usafi alijui, kufua alijui. Kwani wewe mtu aina gani? Sasa nikwambie kitu. Leo usiku ndani kula hakuna. Cha kwanza. Alafu cha pili, naomba nitafutie chakula mimi. Siwezi kulala na njaa. Na siwezi kuharibu pesa kwa upumbavu wako mbwa wewe. Wewe mbwa ulokosa mkia wewe. Kuna unachonitafuta wewe. Unitafutie chakula mimi leo mbwa wewe.
Sawa, simu yako.
Utaniletea.
Hem, njoo kae kwanza. Njoo. Usijali. Hem, njoo, njoo kae. Njoo, njoo. Kaa hapa, mimi sina. Mimi najua unapitia changamoto nyingi sana. Dada yangu sijui naye amepatwa na nini sasa hizi. Sasa hiki chakula kimezidi chumvi gani? Kila kitu kitakuwa sawa. Endelea kufanya kazi yako hivyo hivyo kwa bidii. Naamini Mungu atakusaidia. Sijui unanielewa? Ya, usilie. Futa machozi basi. Kulia ni miongoni mwa kukata tamaa. Basi sasa mimi sitaki kuamini kama wewe unataka ukate tamaa mapema hivi. Sijui unanielewa? Eh. Kaendelee na Naam.
Chizo, lete simu yangu.
Sawa, nakuja dada. Endelea kufanya kazi yako. Lea. Dada yangu ndo anakufanya unalia hivyo. Hamna kazi Lea isiyokosa changamoto. Kila kazi na changamoto yake. Mimi mwenyewe sipendi kuona unafokewa kila muda. Yaani hata huko maofisini kwenyewe kuna changamoto wanazipitia. Dada yangu ni mtu wa kuzoeleka tu.
Naomba umzoee dada yangu. Mimi mwenyewe kuna muda huwa napishana naye sana tu. Lakini sina jinsi, ni dada yangu na siwezi nikamwacha.
Unahisi ni rahisi kumvumilia dadako? Unahisi ni rahisi? Naumia. Naumia sana mimi. Sana. Yaani nakosa hata amani. Sina furaha kabisa. Yaani nipo tu, lakini sina furaha kabisa, sina. Yaani natamani hata niondoke, kuna muda natamani.
Naomba nikuombe kitu. Lea, mimi nahisi kazi unayofanya hapa unafanya kwa malengo. Na malengo yako ili yaweze kutimia, lazima ukutane na vitu kama hivi. Asa sawa, ukikata tamaa unadhania malengo yako yanaweza kufikia? Nikuombe kitu basi. Msamehe dada yangu, huenda alijui alitendalo. Alafu dawa ya mpumbavu ni kumkalia kimya tu. Mimi nitakutana naye, nitaongea naye.
Nakuomba usiongee naye. Yaani usimwambie lolote, usimwambie chochote. Mimi niko sawa. Sawa, sina shida. Nakuomba usimwambie. Please. Nakuomba.
Basi sawa, basi changamka basi. Sawa. Mimi niko ndani.
Nakusikiliza mpenzi wangu, maana toka ulivyotoka kama vile unaonekana una mawazo. Shida nini?
Mpenzi, kitu kilichonileta hapa ni kimoja tu. Mi pale ninapokaa nakaa na marafiki zangu. Shida fika unalifahamu hilo. Sasa marafiki zangu walikuja na wapenzi wao na wakaniambia mimi niondoke, na kama unavyojua hapa mjini mimi sina sehemu yoyote ya kukaa, na wewe ndio jicho langu, unajua kula yangu, vaa yangu, in short maisha yangu yote unayafahamu. Kwa hiyo ilionileta hapa ni shida moja, na mimi na uhakika kabisa ipo ndani ya uwezo wako. Kwa hiyo kama hautojali, naomba uniangalizie kiasi chochote kile, nikaangalia hata nyumba au chumba, na hii hapo itanisaidia kwa sababu hata siku ukija unakuwa free, tunakuwa tunajiachia, tuna enjoy yote. Ukiachana na ile nyumba ya wale watu, mimi nakuwa sipo free.
Sasa Lami, kwa hiyo hilo ndo linakunyima amani mpenzi wangu? Ondoa shaka, mimi nitakusaidia katika hilo. Sawa? Mimi hapa nyumbani niko mimi na mdogo wangu na kale kafanya kazi kale, si unakajua? Kwa hiyo tuko tu watu wachache. Kwa hiyo kuhusu hilo usio na wasiwasi, mimi naomba tu ukakusanya kila kilichokuwa chako uje tuishi wote hapa nyumbani.
Unajua mpenzi, mimi ninachokofia ni kitu kimoja tu.
Nini?
Hapo unakaa na ndugu zako. Sasa mimi nitakuwaje huru pindi wewe upo, huyo mdogo wako? Mimi nitawezaje kujiachia hapa? Hujui mimi naogopa mwenzako eh?
Nikwambie kitu, mimi hapa ndo kila kitu. Yaani mimi nikizungumza kitu hakuna wa kupinga. Kwa hiyo katika hilo ondoa shaka, uwe kachukue vilivyo vyako uje tuanze maisha mapya hapa nyumbani.
Kweli eh?
You are welcome.
Wow. Wow.
Napenda.
Nakupenda pia.
Samahani dada yangu. Nimekuita hapa ili tuweze kuongea baadhi ya vitu vinavyoendelea humu ndani. Lea dada ni binadamu kama binadamu wengine tu. Kwa nini tunamfanyia vitu ambavyo sivyo? Kumbuka Lea ndo anatupikia chakula humu ndani. Anafanya usafi. Mtoto wa watu maskini wa Mungu halali. Anatuwaza sisi tu, anawaza afya zetu. Unamfokea, unamtukana. Kwani baba alivyokuwa anamleta humu ndani ndo tulikuwa tumekubaliana naye hivyo? Hem, jaribu kuwa hata na roho ya huruma dada yangu. Sijapendezwa mimi na hilo swala.
Na ndio maana nimekuomba dada yangu uweze kunisikiliza japo kidogo tu, ili ya mambo tuyaweke sawa.
Hongera kaka. Umekuwa. Yaani mpaka nakupigia makofi hivi umekuwa. Yaani kweli Shizo, mimi wa kuniweka kitimoto kisa ni huyu kidampa humu ndani. Kweli? Yaani sikuwaza wala kufikiria kama kuna siku utaniweka kikao kisa ni mwanamke. Hivi kweli una akili wewe? Yaani mimi ukaniseme kisa eti mwanamke ambaye hujazaliwa naye, hauko uko naye wala familia. Hivi hii inaingia akilini kweli?
Lakini dada unachokifanya naye bana, na wewe muda mwingine bana sio kitu kizuri, lakini kwa kama unafanya kitu kibaya dada tushindwe kuongea.
Hebu tusikilizane kwanza. Tena naomba unisikilize. Shizo, tunaheshimiana. Mimi nakuheshimu wewe na wewe unaniheshimu mimi. In short tunaheshimiana. Sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Sijawahi kukujibu vibaya hata siku moja. Kwa nini wewe? Kwa nini wewe kwangu? Kisa ni huyu mwanamke. Kwa hiyo kumbe mnatakana eh? Si ndio?
Lakini dada, hata wafanyakazi wa ndani na wenyewe ni watu kama watu wengine. Just imagine ndio ungekuwa ndo wewe sasa. Jaribu kuvaa viatu vyake. Ungejisikiaje? Au dada, kwa sababu sisi tumezaliwa katika familia nzuri? Au kwa sababu yeye amezaliwa katika familia duni? Unachokifanya dadangu, lakini mimi sikipendi bana. Kuna muda tu inabidi tu tuongee mambo yanayoendelea humu ndani.
Shizo, mimi ni dada yako. Tena wa baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo kuna muda mimi nikiwa nazungumza na huyu binti namuelewesha kama mwanamke mwenzangu. Sasa kama mnatakana Shizo, naomba ili swala liwe la kwako wewe na mwanamke wako, usinihusishe. Na kama utaona inakuuma endelea kukaa katika hii nyumba huku unamuona mwanamke wako anasemwa, ananyanyaswa, hapendwi, baba, kule kijijini kuna nyumba imeachwa na baba, ameweka tu wakulima. Utakwenda kwa sababu sina kuuma. Demu wako anasemwa ananyanyaswa, si unaumia? Utaenda kijijini kwenda kuwasimamia wakulima. Vizuri tu, tuishi kwa amani. Nafikiri tumeelewana. Na kingine nisije nikasahau, yaani ufanye mwanzo na mwisho kuja kuniita kikao kama ulivyoniita leo. Sijapenda. Yaani Shizo, sijapenda. Na nimeongea kwa ustaarabu tu kwa sababu sijawahi kukuvunjia heshima na wewe hujawahi kunivunjia heshima, lakini kwa hili sijapenda na sitaki.
Sasa dada, vitu vingine sio ni vya kuongea, lakini baba mimi akija lazima nije nimwambie haki ya Mungu Mambo gani tunanyanyasana nyanyasana tu kwa sababu eti yeye kisa yeye ni mkubwa.
Yaani sijawaza wala kutegemea kama siku moja utatembea na mfanyakazi wa ndani au utamtamani. Kwani wewe una nini? Eh? Mbona wanawake wapo wengi? Hivi ona, umeenda kunizalilisha. Nini hiki unachoniletea? Nini? Na mimi nilijua. Ndio maana kila ninapomsema mwanamke na kumweka sawa, we unaumia. Kumbe ndani ya moyo wako tayari ushatengeneza upendo eh? Sasa nakwambia hivi, huo upendo ulioutengeneza sio katika nyumba hii. Na sio kwa yule mwanamke. Mimi sijaona mwanamke pale. Mwanamke misigino kana anapima eka. Mwanamke yupi yule? Hivi hujaona? Kiukweli umenikwaza. Yaani umenikwaza sana.
Lakini dada, unanikosea sana unavyosema hivyo. Kwani yule mtoto wa watu dada alikukosea nini kikubwa? Basi tumuite hapa aje kuombe msamaha. Yule ni binadamu kama binadamu wengine, lakini alafu dada, mimi isitoshe, mimi yule mwanamke mimi nampenda.
Kwanza mimi naona sio bure. Yule mwanamke ameshakuroga. Haki ya Mungu na Mtume nakwambia. Kwa mwanamke yule. Yaani nakwambia hivi amekuroga. Sasa nasema hivi, kama yeye anajua mbele, mimi najua huko nyuma. Atakapopita na mimi nitapita na mpaka nitajua. Na kingine, kama unataka mwanamke, mimi nitakutafutia mwanamke ambaye ataendana na wewe, mwanamke mwenye hadhi yako, sio yule mchafu kuoga. Nafikiri tumeelewana. Sasa nikuone. Kitu gani? Hivi wewe unalala gani? Eh? Yaani kwanza ulichokifanya umenitibua, umenikera, natamani nikukamate kama nikutikise alafu nikuachie kule. Wewe unataka kuniharibia ndugu yangu eh? Mm? Sina kuuliza wewe. Unataka kuniharibia ndugu yangu? Kwani wewe umekuja kufanya kazi umefuata mapenzi humu ndani? Sasa nisikilize. Ninachokisema sasa hivi. Kesho asubuhi kukipambazuka, kusanya kila kilichokuwa cha kwako kwenu.
Hapana. Dada, nakuomba.
Usiniguse. Usiniguse.
Dada, naomba unisamehe. Mamangu anaumwa na mamangu ananitegemea sana. Mimi nikiacha hii kazi mamangu ataishije? Nakuomba.
Wewe. Hivi kwanza mimi nikuulize, wewe umekuja kufanya kazi hapa au umefuata umalaya? Kumbe wewe malaya eh? Unataka kuniharibia ndugu yangu, si ndio? Yaani nilichokisema hakitorudi nyuma. Nimekuambia kesho asubuhi na mapema kusanya kilichokuwa chako uende. Kesho ikifika asubuhi na mapema, sitaki kuiona sura yako. Sitaki kukuona wewe wala hii pua yako. We mbwa wa kizungu wewe. Nimeshamaliza. Nataka utekelezaji. Shubaa miti.